Shirikisho la soka barani Afrika, hapa naizungumzia CAF, imeweza kutoa orodha ya vilabu 10 bora barani Afrika kwa msimu wa mwaka wa 2022 2023, huku klabu ya Simba ikiendelea kupaa zaidi kutoka nafasi ambayo ilikuwepo na kuweza kusogea mbele. Klabu ya Simba imeweza kushika nafasi ngapi? Tutakwenda kuangaza hapa hapa, lakini pia tutakwenda kuangaza Simba imeweza kuvuna points ngapi tangu ianze kushiriki michuano ya CAF, kwa sababu points ndiyo huweza kuisogeza klabu mbele. Na klabu namba 1 ni klabu gani na imeweza kuvuna points ngapi? Lakini pia Simba ataweza kuanzia hatua gani? Mtazamaji wa Best TV, ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Sasa tuanze na afisa habari wa klabu ya Simba. Hapa namzungumzia Ahmed Ally. Katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ya wachezaji wa Simba na kuweza kuandika maneno haya: Simba Sports Club imepanda viwango vya ubora wa CAF kutoka nafasi ya 9 hadi nafasi ya 7. Hii maana yake ni kuwa msimu ujao katika draw ya hatua ya makundi ya ligi mabingwa Afrika, Simba tutawekwa kwenye poti ya pili ambayo inahusisha timu kuanzia nafasi ya 5 mpaka ya 8, huku poti A ama poti ya kwanza ikiwa ni Al Ahly, Mamelodi, Wydad pamoja na Esperance. Lakini poti 2 ndo tutakuwa Simba na wakubwa wenzetu watatu. Brandi yetu inazidi kupaa na malengo yetu ni kuingia kwenye poti ya kwanza siku chache zijazo. Mwisho wa kunukuu. Kutokana na ufafanuzi ambao umeweza kuposti afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally, moja kwa moja natambua kwamba klabu ya Simba haitoweza kuanzia hatua ya awali, kwa maana kwamba kuweza kucheza michezo miwili, mchezo wa kwanza nyumbani na ugenini, na ukishinda huo unakutana tena na timu nyingine, unacheza hapo ndio unaingia makundi. Lakini kwa upande wa klabu ya Simba, kwa sababu wako poti tu, maana yake katika msimu huu mpya ambao unaanza wa kombe la klabu bingwa barani Afrika, klabu ya Simba itaanzia katika nafasi ya pili. Poti tu itaweza kukutana na timu moja, na baada ya hapo itakwenda katika hatua ya makundi ikiwa Simba imeweza kuishinda timu hiyo. Huo ndio ufafanuzi ambao upo mpaka sasa. Lakini pia twende tuweze kuangaza orodha ya vilabu 10 bora barani Afrika katika msimu wa mwaka wa 2022 2023 CAF, wakizingatia points ambazo timu mbalimbali zimeweza kuvuna. Klabu namba 1 ni Al Ahly, ambayo tunafahamu ya kwamba Al Ahly ndio klabu ambayo imeweza kuchukua mara nyingi kombe la klabu bingwa barani Afrika na imeweza kujivunia alama 1491. Hizo ndio points ambazo Al Ahly ameweza kuvuna na akiwa nafasi yake ya kwanza ametulia kileleni. Lakini nafasi ya pili ni Wydad Casablanca kutoka pale nchini Morocco akiwa ana alama zake 1201. Lakini klabu ya tatu ni Esperance de Tunis kutoka pale nchini Tunisia ambayo yenyewe ina alama 1066. Ni Mamelodi Sundowns FC, hii ni kutoka pale nchini Afrika ya Kusini, ambapo kimsingi wao Mamelodi wameweza kuvuna points 978 na nafasi ya tano imeweza kushikwa na Raja Casablanca kutoka pale nchini Morocco, ambao wao wameweza kuvuna points 833. Mpaka hapo umeshaweza kuona top 3 na top 5, kwa maana kwamba top 3 ni Al Ahly, Wydad, Esperance. Sasa twende tuweze kuangaza top yote 10. Klabu namba 6 ni Zamalek ambao wao wameweza kuvuna points 819, lakini klabu namba 7 ni Simba Sports ambao wao wameweza kuvuna points 611, miongoni mwa points nyingi kweli kweli tangu waweze kushiriki katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia shirikisho, kulingana na hatua ambazo wanafika, points kila mwaka huwa zinaongezeka. Kwa hivyo points za Simba zimeweza kuongezeka mpaka kufikia 611. Lakini kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Simba ameishia robo robo mara nyingi, na hizo robo ndio zimeweza kumuongezea points mpaka kuweza kusogea nafasi ya 7. Twende kwanza tuangalie nafasi ya 8 ni Pyramids mwenye pointi 607, na nafasi ya 9 ni TP Mazembe mwenye pointi 599, na nafasi ya 10 ni RS Berkane kutoka pale nchini Morocco mwenye pointi 583. Kwa hivyo mpaka hapo umeshaiweza kuishuhudia top 10 yote Al Ahly nafasi ya kwanza, Wydad ya pili, Esperance ya tatu, Mamelodi ya nne, Raja nafasi ya tano, Zamalek nafasi ya sita, Simba ya saba, nane Pyramids, tisa Mazembe, 10 Berkane. Na Simba ameweza kuingia katika orodha ya top 10 kwa mara nyingine tena. Ikumbukwe tu kwamba hapo awali klabu ya Simba ilikuwa imeweza kushikilia nafasi ya 9 na ikaweza kusalia hapo, na kuna baadhi ya wadau wengine wa soka walisema ya kwamba pengine Simba akaweza kushuka kulingana na kuweza kuishia hapo robo mara kwa mara, lakini mambo yamekuwa ni tofauti, imeendelea kupasua mawimbi. Na ikumbukwe tu ya kwamba watani wao klabu ya Dar es Salaam Young Africans wametoka katika nafasi ya 78 wakatua nafasi ya 28, na kwa sasa kulingana na takwimu hizi za CAF wameweza kufika nafasi ya 16 barani Afrika. Inaonyesha ni jinsi gani klabu ya Yanga imeweza kujitafuta na kujipata, na ikatokea msimu mpya ambao unaanza, klabu ya Yanga ikaweza kufanya vizuri katika michuano ya klabu bingwa, pengine tukaweza kumshuhudia katika top 10, lolote linaweza kutokea. Hivyo klabu ya Simba imeendelea kupeperusha vyema bendera ya nchini Tanzania, lakini pia imeendelea kuheshimisha watu wa Afrika Mashariki, lakini pia haswa haswa mashabiki wa klabu ya Simba, ambapo kwa sasa mashabiki wa klabu ya Simba wanatamani kuweza kuingia katika top 5 na pengine kulingana na usajili ambao wanaofanya wanatamani waweze kufika fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Wameweza kuchoka robo robo mpaka baadhi ya watu wamewatungia jina la mwaka robo. Hilo ni miongoni mwa jina ambalo mashabiki wa Simba huitwa mtaani. Hakika mtazamaji wa Best TV, unaweza ukaandika mtazamo wako kuhusiana na vilabu hivi viwili nchini Tanzania vikongwe kuweza kushika nafasi za juu kweli kweli katika lenki za CAF. Simba kuweza kushika nafasi ya 7 katika lenki ya CAF sio kitoto, lakini pia Dar es Salaam Young Africans kutoka nafasi ya 78 mpaka 28 na kufika nafasi ya 16 ndani ya mwaka mmoja sio kitu kidogo. Unaweza ukaandika hapo mtazamo wako katika sehemu ya comment. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.